Cleaning ya beach ya ufukwe hapa ya Kawe. Nia ni kutengeneza mazingira bora kwenye maeneo yetu. Na hii kazi itakuwa endelevu kwa mwaka mzima. Tutakuwa tunafanya shughuli zingine pia kuhusu mazingira kwenye nchi hii pamoja na jumuiya ya Ismaili ya Aga Khan.
Leo tumekuwa na shughuli ya kupanda miti aina ya mikoko katika fukwe huu wa bahari ya Hindi huku Mji Mwema Kigamboni, ili kulenga kuzuia madhara yanayotokana na mikoko kuondolewa kama vile maafa yanayotokana na mafuriko, lakini vile vile kuondoa hewa ya ukaa katika mazingira yetu na kuweza kutengenezea viumbe hai vinavyoishi katika maji maeneo ya kuishi na kuzaliana.
Sasa nimetoa miche huko nimetoka nayo, nimeileta moja hapo, ndo kama hivi mnaiona hii. Tumeendelea kupanda katika shughuli zetu. Sasa kutokana na shughuli za kibinadamu pamoja na mabadiliko ya tabia za nchi, kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo yaliyoathirika, hasa haya yaliokuwa karibu na viwanda, hii miche inapotea, inakufa, na kutokana na mahitaji ya watu, shughuli za kibinadamu, wanaikata, inapungua. Kwa hiyo ndio maana kwa vile sisi kule kwetu bado mbegu zinapatikana kwa wingi na uelewa wa uhifadhi wa mazingira pamoja ya hasa hii ya mikoko upo, ndio popote tukisikia hapo sasa kuna shughuli kama hii inayofanyika, na sisi tunatia nguvu zetu.
Wameweza kutuletea hii project ya kupanda hii mikoko 1500 katika huu ufukwe, tunawashukuru sana. Na sisi kama serikali tunatoa rai kwa wananchi waache kuikata hii mikoko kwa sababu ina manufaa makubwa zaidi kuliko hiyo faida ya muda mfupi ambayo wanaitafuta kukata hii mikoko. Kwa hiyo ninatoa rai tena kwa BMU waweze kuwabaini mapema wale wote waharibifu wanaokata hii mikoko ili tuweze kuwachukulia hatua mapema zaidi kama serikali.